Ajali ya helikopta imeondoa uhai wa mkuu wa jeshi la Kenya Jenerali Francis Ogolla na maafisa wengine 9 siku ya jana. Inasema ni miongoni mwa ajali kadhaa zilizopoteza maisha ya maafisa nchini humo. Ajali ya helikopta imeondoa uhai wa mkuu wa majeshi ya Kenya Jenerali Francis Ogolla siku ya jana. Mbali na Jenerali Ogolla, ajali hiyo pia imepoteza maafisa 9 huku wengine wawili wakijeruhiwa. Wengine wanaofariki katika ajali hiyo ni Brigedia Swalehe Saidi, Kanali Danchali Kaitani, Luteni Kanali David Sawe, Meja George Benson Magondi na aliyekuwa rubani Kapteni Sora Mohamedi, Kapteni Hilary Litali, Sajini mwandamizi John Kinya Lumethi pamoja na Sajini Clotie Omondi na Sajini Rosi Nyawira. Ajali nyingine kama hiyo ilitokea Juni 10 mwaka 2012 baada ya helikopta ya polisi ya Kenya kuanguka kwenye mlima na kusababisha vifo vya watu 9 waliokuwamo. Miongoni mwa waliopoteza maisha alikuwemo aliyekuwa waziri wa usalama wa ndani wa Kenya George Saitoti na waziri msaidizi Joshua Orwa Ojode. Katika ajali nyingine, maafisa wawili wa kijeshi walipoteza maisha wakati helikopta ilipopata ajali katika kaunti ya Makochi mashariki mwa Kenya Julai 13 mwaka wa 2020. Kwa mujibu wa shirika la habari la China, maafisa hao walifariki dunia baada ya helikopta waliokuwa nayo kuanguka katika kaunti ya Makwachi mashariki mwa Kenya. Helikopta hiyo ya kijeshi aina MD 53 ofu iliyotengenezwa nchini Marekani ilianguka majira ya saa 11 jioni katika kijiji cha Kayonga. Ilikuwa katika safari ya mafunzo ikielekea Garissa, kaskazini mashariki mwa Kenya kutoka Nairobi. Alikuwa msemaji wa KDF Zipo Kioko. Agosti 2012, helikopta mbili za jeshi la Uganda zilizokuwa zikielekea nchini Somalia zilipotelea nchini Kenya karibu na mlima wa Kenya, kwa mujibu wa tovuti ya CNN. Helikopta hizo zilikuwa ni miongoni mwa 4 za Uganda zilizotakiwa kushuka Garissa nchini Kenya kwa ajili ya kujaza mafuta, kwa mujibu wa msemaji wa jeshi la Uganda Kanali Felix. Wanasema moja ilitua salama, alisema, na kwamba maafisa wa jeshi la anga la Kenya walimwambia afisa wengine 5 walitoka salama baada ya helikopta yao kutua salama karibu na mlima Kenya. Helikopta hizo zilikuwa zinaenda kutoa msaada katika mpango wa Umoja wa Afrika nchini Somalia huko Mogadishu, ambapo vikosi vya Uganda, Burundi pamoja na nchi zingine za Umoja wa Afrika zilikuwa zikipambana na Al-Shababu, kundi linalojihusisha na Al-Qaeda. Huenda matukio ya ajali yakawa mengi nchini Kenya kutokana na upatikanaji wa helikopta za kukodi mbali na za kijeshi. Kwa mujibu wa mtandao, wanasema helikopta nchini humo hukodishwa kwa kati ya shilingi milioni 3.9 hadi milioni 5.86 kwa saa kutoka kwa mashirika binafsi.